Neema atuombee kwa ajili ya neno.
Funge macho na tuombe kwa ajili ya neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tukabidhi neno hili mbele zako Mungu wangu. Mwana anapoenda kuhubiri baba yangu asihubiri maneno yake bali akahubiri maneno yako Yesu wangu. Kamtie nguvu atendo, kamtie maneno ya Roho baba yangu. Kama ya kutuonya akatuonya, kama ya kutufunza akatufunze Mungu wangu. Kamtie nguvu zako baba yangu, kaondoe roho zote za uoga katika jina la Yesu. Kaondoe kila roho zote za kupinga neno katika jina la Yesu. Yesu wangu neno kamtie nguvu anapohubiri baba yangu. Kamjaze nguvu zako asihubiri maneno yake bali akahubiri maneno ya Roho baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaenda kuhubiri, leo naenda kuhubiri kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Amen. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zaburi 1, Zaburi kuanzia 1 mstari wa a. Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi 3. Amen. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba anafadhali mtu mwenye atendi jambo kulingana na mawaidha ya walimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafadhali ambaye hafuati maagizo ya watu ambao hawajamtambua Mungu na watu ambao hawajampa sifa anazostahili. Ina maana kwamba tunapaswa kutambua na kuweza kujua tofauti kati ya mawaidha mazuri na mawaidha mabaya. Endelea.
Wala hasimami katika njia ya wenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu akae katika mahali ambapo hapampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda mwana wake atembee kwa haki na kwa njia ya sawa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yetu yanafaa kulingana na Mungu wetu asiye na dosari. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Au kuketi katika baraza la wenye mizaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama wana wa Mungu tunafaa kuwa na umakini tunapofanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake haitaki mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye mpangilio, Mungu mwenye nguvu zisizoelezeka na mwenye sababu kwa kila jambo linalotendeka. Endelea.
Bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana.
Bwana Yesu asifiwe. Je, mnatambua amri 10 za Mungu?
Ndiyo.
Mnazitambua? Msomaji, tuelezee amri moja. Ingine.
Usiue,
Ingine.
usisingizie kwa uongo,
Ingine.
usitamani vitu visivyokuwa vyako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu Bwana wetu alitupa sheria hizi katika enzi za zama za kale. Na je, tunazitafakari sheria hizi usiku na mchana?
Ndiyo.
Kama mjanisikia, mnazitafakari hizi sheria usiku na mchana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tukizifuata tutajiepusha na dhambi na kumpendeza Bwana. Endelea.
Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki. Lolote afanyalo hufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Lolote afanyalo ubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili linatendeka tu kwa sababu Mungu atakuwa amependeza nasi kama tumefuata sheria zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hupendeza tukimtambua kama Mungu wetu na tukifanya mambo yote kwa kulingana na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya yote anayosema, hapo ndipo unalinganishwa na mtu uliopandwa kando na vijito vya maji ambao huzaa matunda kwa majira yake. Bwana asifiwe. Yaani uzuri wako utaonekana kwa wakati wa Mungu. Bwana asifiwe. Majani yake hayanyauki, hurudi tena alikotoka, bali utarudi ambapo ulitoka, bali utaendelea kuongezeka na kukua, na chochote utakalofanya kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Tuongeze makofi kwa ajili ya hilo neno. Mmebarikiwa. Neno lilikuwa linafundishaje?
Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba nikuamini.